Siku mbili zimebaki, mashabiki wa Yanga watakuwa uwanja Mkapa kushuhudia mastaa wapya na wale ambao walikuwa na kikosi hicho kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Balaa la usajili Yanga bado anaendelea nao, wakishusha wachezaji wazao na wale wa kigeni kuboresha timu hiyo iliyokuwa kwenye mwendo bora mwaka 2022-2023. Hapa ninakuletea baadhi ya mastaa watakaokuwa kwenye utambulisho rasmi wa Yanga wakiungana na kocha mkuu Miguel Gamondi, mrithi wa mikoba ya Nabi, ikiwa ni maingizo mapya pamoja na mpangilio wa matukio ya namna hii. Mataji. Yanga na mataji matatu aliyosepa nayo msimu wa mwaka 2022-2023 ikiwa ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Kombe la Azam Sports Federation ni miongoni mwa yatakayozungumziwa Wiki ya Mwananchi. Ikumbuke kwamba ni hatua fainali Kombe la Shirikisho Afrika iligotea, hivyo hesabu zao ni kuvunja rekodi kwa msimu wa mwaka 2023-2024, ila itakuwa ni kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Burudani. Sehemu ya utambulisho ikosi burudani na huenda wasanii wa Bongo Flava, filamu pamoja na wale wa maigizo, bila kusahau DJ wakali watapata nafasi ya kutoa burudani kwenye Wiki ya Mwananchi iliyopewa jina la Imeenda Hiyo. Masta wapya Kibabage. Julai 5, nyota wa kwanza alitambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, anaitwa Nickson Kibabage kutoka Singida Big Stars ambayo kwa sasa inaitwa Singida Fountain Gate. Tayari mzao huyo ameanza mazoezi na mastaa wengine waliweka kambi pale Kigamboni. Fredi. Julai 11, Gift Fredi alitambulishwa ndani ya Yanga kwa dili la miaka 2 akitokea Villa Uganda. Yeye ni beki, anaungana na Zawadi Mauya ambaye ni kiungo. Mkude. Julai 12, Jonas Mkude yeye ni kiungo mzaa ambaye atakuwa na uzo wa Yanga msimu wa mwaka 2023-24. Kiungo huyo alikuwa ndani ya Simba naibuka hapo akiwa huru baada ya kukutana na Thank You ndani ya Simba. Maxi. Julai 13, Maxi Mpia Nzengeli alitambulishwa ndani ya Yanga akitokea kikosi cha Maniema ya DR Congo. Anasubiriwa Wiki ya Mwananchi kuonyesha makeke yake. Yao Attohoula. Julai 15 alitambulishwa ndani ya Yanga. Yeye ni beki kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Taibi Langrouni, huyu ni kocha mazoezi ya viungo alitambulishwa Yanga Julai 17. Skudu. Julai 19 saa 6 usiku alitambulishwa kiungo kutoka Marumo Gallants Afrika Kusini. Yeye amepewa jezi namba 6, anaitwa Skudu Makudubela. Pacome Zouzoua. Julai 19, Pacome Zouzoua alitambulishwa ndani ya Yanga akitokea kikosi cha ASEC Mimosas. Anasubiriwa Wiki ya Mwananchi kuonyesha.